Naam, barabara kabisa, tumerudi tena. Leo nimeamua kula ng'ombe mzima, sijambakisha hata kidogo, namalizia kabisa. Na sasa ni wasaa wa burudani, na leo hapa studio tutakuwa na Qaswida. Unajua mwezi wa Ramadhani huu lazima tujiburudishe na Qaswida Qaswida hivi. Naye kijana anaitwa Suleyman Massanza, yeye ni mwimba Qaswida mwenye sauti kidogo yeye inaweza kumtoa nyoka pangoni, kisha wakati anaimba anaweza kukufanya hata kama umenuna unatikisika namna hii kutokana na Qaswida zake zilivyokuwa nzuri na sauti yake ilivyokuwa nzuri. Hebu tusikilize kwanza namna ambavyo Suleyman Massanza huyo Qaswida zake namna zinavyomtoa nyoka pangoni ama zinavyomuimbisha mtu ambaye amenuna na yeye anaamua kuungana naye kuimba. Hebu tusikilize sauti hiyo kwanza, alafu tutarudi hapa kuzungumza naye zaidi na zaidi.
Anavowapa vilema, pia anavowapa yatima, wenye nacho na sonacho. Allah muweza, tena ni mwingi wa rehema, pia ni mwenye huruma, natupenda sana. La ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Umeteseka maradhi balaa, jui utapona lini? Mchana kutwa umeshinda na njaa, hujui utakula nini? Hata walotangulia walikuwa na shida zaidi yako, ila walivumilia wakiamini Allah yupo. Ni kushauri tulia, kisha mwambie shida zako kwa imani na hisia, tegemea na malipo Allah. Ulevi acha, uzinifu acha, usherati acha, acha viende, dhuluma acha, kusengenya acha, rushwa acha, acha viende. La ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Kijana Suleimani huyo Massanza akiwa nyimbo yake, hata mie nilikuwa kidogo nataka kusinzia sinzia, lakini imeniamsha hivi na burudika nayo hapa. Niko naye hapa studio. Habari?
Salama, salama kabisa.
Mzima? Ndio yule au yule pacha mwenzako?
Ndio mimi, ni mimi kabisa yule. Ndio nifanya ile kazi.
Kwa sababu mko wawili.
Naam, tuko wawili kweli, lakini mimi najishughulisha zaidi na uimbaji, mwenzangu yeye ameamua kubase katika upande wa kupiga picha.
Yeye anapiga picha.
Naam, naam.
Ndio bwana. Sasa wewe kwa nini vijana wengi hivi sasa wanajihusisha na miziki mingine ambayo haihusiani na mambo ya dini? Wewe kwa nini umeamua kujikita katika miziki yenye dini ya
Sababu kuu mbili tu. Kwanza na kuwa huru zaidi nikiwa katika njia ambayo nahisi iko sahihi. Lakini pili ndio ninapopaweza zaidi, pengine huko sipawezi kwa sababu sijalelewa huko mimi. Nimelelewa kwenye dini na kuwa na uhuru nikiwa niko huku zaidi kuliko sehemu nyingine.
Sawa sawa. Hizi nyimbo zako nini ambacho kinakusukuma unatunga nyimbo zenye mahadhi ya namna hii?
Aha. Kinachonisukuma kikubwa, kwanza naishi katika jamii yenye watu mchanganyiko.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine unalazimika kuandika kitu kulingana na matukio yanayotokea katika jamii ambayo inakuzunguka.
Kwa mfano kama nilikuwa hii kaswida yangu kuna line moja nimesema, umeteseka maradhi balaa, hujui utapona lini, mchana kutwa umeshinda na njaa, hujui utakula nini. Hata walotangulia walikuwa na shida zaidi yako, ila walivumilia wakiamini Allah yupo. Kwa maana kuna vijana wengi, kuna watu wengi wako mtaani wanateseka maradhi, wanateseka njaa, hawana ramani, lakini kupitia kaswida hii pengine inaweza ikawapa tumaini kwamba kumbe vile wanavyoteseka kuna Allah yupo anawaona, na siku za usoni anaweza akawabariki wakaweza kufanikiwa na yale akabaki kuwa historia.
Tofauti na shughuli hizi za muziki ya Qaswida unazozifanya, unafanya shughuli gani nyingine?
Mimi ni director na shoot, lakini siko base huko sana, ni kaswida ndo sana, lakini nikiwa mbali na kaswida nakuwa na shoot kazi zangu sana sana, deal na harusi mimi.
Una deal na unashughulika na harusi.
Harusi sana sana.
Una malengo gani ya baadaye ya shughuli zako za muziki?
Kiukweli kwanza hata ukiangalia style yangu ya uimbaji wa kaswida hii ni uko tofauti kidogo, maanake kuna sehemu nimeilenga kufika. Kwa maana tumezoea kaswida nyingi tu zinatengenezwa katika maadhi ambayo yanaweza akasikilizika na Waislamu tu, yani kama zinabagua, lakini ukitizama hii yote anaweza kucheza kulingana na ilivyoandikwa, kulingana na ilivyopigwa. Kwa malengo yangu mimi ni inshallah siku moja kuwa icon Afrika na dunia kwa ujumla kupitia kazi za kaswida.
Aha. Wewe unaimba kwa lugha moja tu ya Kiswahili ama lugha nyingine?
Ninazo nyingine nimechanganya lugha, kuna nyimbo nimeimba Kikwetu, kuna nyingine nimeimba Kiingereza na najifunza Kifaransa inshallah, kuna kazi nitafanya Kifaransa.
Ah, unajifunza Kifaransa.
Naam.
Unalenga soko la kimataifa.
Nalenga soko la kimataifa zaidi kwa sababu hapa nyumbani tupo wengi. Huko nje hatujatambulika zaidi. Kwa hiyo tukitambulika na nje nafikiri tutakuwa ni target nzuri.
Muziki wenyewe namna hii unalipa unapona?
Kiukweli kwa sababu ni mziki ambao bado, yani sio bado sana, jamii ndo inaanza kuamka kwamba kumbe kuna kitu cha style hichi, kwa sababu tulikuwaga nyuma sana. Tulikuwa ni watu ambao tunafanya vitu locally, tunafanya vitu katika fomu ambayo ya kikawaida kiasi kwamba mtu anaweza asivutiwe kutizama, ama mtu yani anaona kitu hichi kipo local, lakini kama ukiangalia video nzuri, imepigwa kishot nzuri, imepangiliwa vizuri na director wangu, director Power. Kwa hiyo unaona kabisa kuna sehemu tunatafuta kufikia ambapo jamii itatuelewa tunafanya nini na itatufikisha sehemu nafikiri.
Mwanamuziki gani ambaye amekuwa akikuvutia sana kwenye ambaye unaona unatamani ufike kama yeye alivyofika?
Mimi natamani kufika zaidi yake. Maher Zain. Na yeye waga namsikilizaga sana.
Unamfuatilia sana. Moja ya nyimbo zake unazokumbuka ni zipi ambazo zinakugusa nafsi yako?
Mimi nikisikilizaga Insha Allah ya Maher Zain.
Kaimbaje?
Every time you feel like you cannot go on, you feel so lost as you can't see which way to go. Don't be scared and never lose hope, 'cause Allah is always by your side. Inshallah, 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 you'll find a way.
Inshallah. Ndo anaimba hivyo. Anakuvutia sana.
Inshallah you'll find a way sana sana.
Sasa unatamani ufike zaidi yake.
Natamani nifike zaidi yake kwa sababu yule ukimtizama na kaga, unajua sisi tunaishi katika jamii na watu tofauti tofauti, unakuta nyimbo zake zinaweza kusikilizwa na Mkristo, Muislamu, yani zilivyopigwa hazibagui, zipo kawaida ambapo popote zinaweza zikasogea na zikamvutia mtu.
Mpaka hivi sasa umetoa nyimbo ngapi na mategemeo yako ni nini?
Mpaka sasa hivi, kwa sababu kwanza mimi niko katika madrasa inaitwa Mazauji Tanzania. Kwa hiyo mara ya kwanza nilikuwa sifanyi kama solo hivi peke yangu. Tulikuwa tunafanya za kundi ambapo nimefanikiwa kurekodi kaswida 4. Ya kwanza ilikuwa inaitwa Mashekhe, ya pili ikaja inaitwa Madina, ya tatu ndo hii, ya nne haijatoka. Lakini mbili ndo nilizifanya katika kundi ambayo ni Mashekhe na Madina, ya tatu hii, ya nne ndo inatoka wiki ijayo inshallah. Kwa hiyo nimezihesabu kama 4. Zilizosikika ni 3.
Mna mategemeo ya kutoa nyingi zaidi.
Nyingi zaidi kwa sababu nataka nitoe album, nategemea kuzindua album yangu mwenyewe. Kwa hiyo lazima ziwe nyingi.
Kuna swala la maadili na mambo haya yamekuwa yakizungumzwa sana. Sasa wewe ni kijana, vipi unapambana na nafsi yako hasa katika maovu, uvutaji sigara, ulevi na watu ambao wenye mwenendo mbaya wa tabia?
Kwa Kwanza kikubwa ni kujitambua na kuelewa nafasi yako. Na wakati mwingine kuna mambo ukijivika sana yanasaidia kuepusha na mambo mengi. Kwanza ukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu unaweza ukajikuta kuna vitu tu vyenyewe vinajiweka kando. Lakini pili, ukiwa unaelewa, unaitune akili yako kwamba bwana, hichi nikikifanya hichi kitakuja kuniletea matokeo mabaya, hiki nikikifanya kitaniletea matokeo mazuri. Kwa hiyo tayari taswira tu ya akili yako inajenga kwamba hichi kizuri, hichi kibaya. Na vishawishi vipo, haviwezi kuepukiwa kwa sababu kama unavyosema ni vijana, damu zinachemka. Kuna mambo mengi sana unaona vijana wenzio wanafanya, pengine mengine yanakuvutia, lakini unaamua tu kusema bwana, moyo wangu hivi havinifai, si vyangu, vyangu ni hivi, nitavifuata hivi. Kwa hiyo unajikuta unaepuka kwa staili hizo. Ni moyo wako tu mwenyewe.
Ni moyo wako. Unawashauri nini sasa wanamuziki wenzako ama vijana wenzako wenye umri kama kwako ambao wana ndoto za kufikia wala hata kuonekana tu kama wewe?
Kwanza ni washauri wanamuziki wenzangu, wasanii wa Qaswida, kwamba sasa hivi tuna watu tunajitahidi sana na jamii imeanza kutuelewa. Jamii imeanza kutuelewa kwamba kuna muziki wa aina hii. Kwa hiyo tujitahidi katika kufanya kazi bora na tujitahidi sana kurelate na medias na jamii kwa ujumla, ili mradi na sisi siku za usoni tuje kuwa watu. Unielewa? Hivi tukifanya kazi loko loko loko, maana yake tayari kuna nafasi tutazikosa. Tujitahidi kufanya kazi nzuri, tutulize vichwa, tuandike ujumbe mzuri wenye kuvutia na utakaoishi siku zote. Lakini kwa vijana wenzangu ambao wananitizama, wasikate tamaa, kwa sababu kila kitu ni swala la muda tu, kwamba muda upo, ni swala la muda tu, muda upo, na wakifanya vizuri nafikiri watatambulika na wataeleweka zaidi. Kwa hiyo wasikate tamaa.
Muda umetupa mkono, muda umetupa mkono. Hebu niitie wewe pacha mwenzako nimuone hapa na nimuone huyo.
Bakiri. Bakiri.
Muda umetupa mkono ili tuweze kufunga. Unajua nyie watu umefanana.
Sana sana.
Ndio wewe mwenzako ambaye ndo anakupiga picha wakati mwingine.
Wewe mara nyingi picha zangu zote anapiga.
Na wewe jambo bwana.
Jambo, salamu alaikum.
Mnashirikiana pacha mwenzako eh?
Yeah.
Hongereni sana. Nilikuwa nataka nikuone na watazamaji wakuone kwamba mpo mapacha ni si akakuchanganya.
Asante sana. Naam, naam, naam.
Wewe kumbe muimbaji na wewe kumbe mna kazi tofauti.
Tofauti tofauti.
Ya kweli kazi.
Basi nawatakia kila laheri nyie, mfanye kazi zenu kwa kushirikiana na msonge mbele zaidi.
Amin. Allahumma amin.
Amin.
Allahumma amin.
Nakushukuru wewe mtazamaji, lakini hebu tu wasalimie kidogo tu watazamaji hapo hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wewe unaitwa nani?
Abdul Karim Bukhair Swaleh Massanza, lakini pia na jina jingine lilozoeleka pia naitwa Bakiri Massanza.
Aha. Mwenzako huyo?
Mwenzangu.
Sasa bora hata nimewafahamu kwa sababu ningekukuta wewe nikwambia niimbie, alafu kumbe wewe sio mwimbaji.
Mimi sio
Kweli kabisa.
Na watazamaji wameweza kuwafahamu kwamba wewe sio mwimbaji, huyu mwimbaji.
mwimbaji.
Asante sana. Wewe mtazamaji, nikushukuru wewe sana. Tangu asubuhi saa 12 umefungua matangazo, tulipofungua matangazo yetu na mpaka hivi sasa nahitimisha, sina la ziada. Mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa nakuletea matangazo haya.